Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News kutoka hapa BM News. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kimeweza kutoka, kikosi ambacho kitakachoingia dimbani hii leo kwenda kuwakabili Telecom Egypt kutoka hapa mji wa Ismailia. Ni mchezo wa kirafiki, ni mchezo ambao unaenda kutoa taswira ya timu zote mbili kujiandaa na mfumo kulingana na matamanio ama matarajio ya kocha wa vikosi hivyo vyote viwili. Kikosi ambacho kitakachoingia dimbani hii leo kwenda kuwakabili Telecom Egypt, mchezo wa kirafiki huo ambao mchezo huu unaenda kutimizwa kwa idadi ya michezo miwili ambayo Simba wameweza kuicheza hapa nchini Misri katika mji wa Ismailia. Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kimeweza kutoka. Fadlu Davids ameamua kuweka majembe yake ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi kwenye mchezo huo wa kirafiki, mchezo ambao unaenda kuchezwa hapo baadaye majira ya saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki na Kati. Golini nambari 1 ni Ali Salim, ni mchezaji huyu ambaye kwa hivi sasa kadri siku zinavyozidi kuongezeka ubora wake na utaratibu wake ama utashi wake katika milingoti mitatu ameendelea kuwa bora zaidi. Nambari 2 ni Shomari Kapombe Baba Esther, na nambari 3 Mohamed Hussein Tshabalala ambaye ni nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba. 4 na 5 ni Che Malone Fondoh pamoja na Chamou ambao hao wanaenda kusimama eneo la katikati. 4 na 5 Che Malone Fondoh pamoja na Chamou. 6 ni Mzamiru Yasin Selemba ambaye anaenda kutulia katika eneo la old midfielder ambaye yeye atakuwa ni mlinzi wa usalama kukitazama kikosi chake kwa kuendelea kuweka ulinzi katika eneo la old midfielder. Lakini juu yake yuko Fabrice Luamba Ngoma. Tafsiri yake ni kwamba central midfielder anaenda kusimama Fabrice Luamba Ngoma. Hiko ni kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba. Kocha Fadlu Davids ameamua kwenda kuanza na wachezaji ambao amewakuta kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba. Ukitazama eneo la golini ni Ali Salim, tunamfahamu, tumemzoea katika michezo mbalimbali ambayo Simba wameweza kucheza akionekana kwa bora zaidi mchuano wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini 2 na 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe Baba Esther. Lakini 4 na 5 ni Che Malone Fondoh pamoja na Chamou ambaye kwenye kikosi hiko kwenye usafi ya ulinzi mchezaji mpya ambaye yuko ni Chamou, kutokana na kwamba kocha Fadlu Davids anahitaji kwenda kutazama chemistry ya Che Malone Fondoh pamoja na Chamou. Lakini wing back kwa maana kwamba namba 7 na namba 11 Joshua Mutale amesimama kwa kama wing back ya upande wa kulia, lakini pia upande wa kushoto yuko Edwin Balua. Ni mchezaji mzuri kweli kweli, na ukitazama tu kwa ubora ambao ameweza kutokea kule Tanzania Prison, ameendelea kadri siku zinavyozidi kuongezeka na kwenda kuimarisha kiwango chake Edwin Balua. Imekuwa ni kazi rahisi kwa Edwin Balua kusajiliwa kwenye klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba kutokana na ufinyu wa kupata nafasi, lakini tu tangu pale alipoweza kujiunga na Wekundu Msimbazi Simba, Edwin Balua imeonekana kwa urahisi zaidi kuweza kupata nafasi kwenye kikosi hiko cha kwanza. Kocha Fadlu Davids ameamuru na kusema kwamba inatosha sasa kwenda kusimama katika eneo la wingback 11, kwa Maana kwamba upande wa 11 atatokea huko akisaidiana na Mohamed Hussein Shabalala ambaye yeye ataenda kucheza nambari 3, kwa maana kwamba maamuzi atakuwa ni upande wao, huyu anashuka na huyu anapanda. Lakini tu sio tu hivyo, lakini kwenda kutazama ama kubadilishana nafasi, kwa maana kwamba Joshua Mutale anaweza kuja upande wa kushoto, lakini pia Edwin Balua pia anaweza kuja upande wa kulia, kwa maana kwamba wote hawa watakuwa wanacheza ule mfumo wa double pivot. Lakini nambari 10 ni Charles Ahoua, ni mchezaji mpya huyu akitokea kule Ivory Coast. Ni mchezaji mzuri kweli kweli. Mchezo uliopita dhidi ya Alkana katika mchezo huo wa kirafiki Charles Janis Ahoua ameweza kupachika magoli mawili katika mchezo huo wa kirafiki, mchezo ambao ulitumika kwa dakika 120, kwa maana kwamba dakika 40 za kwanza na dakika 40 za kipindi cha pili, lakini pia dakika 40 kipindi cha tatu. Tafsiri yake dakika 90 za mchezo huo kumalizika. Mchezo ulichezeka kwa dakika ya 120. Je, mchezo huu wa leo kocha ama waamuzi ama wameamuru ama wamejaribu kushirikiana na kupeana mawaidha kulingana na mchezo huu watahitaji kucheza dakika ngapi? Mchezo uliopita walicheza dakika 120, lakini mchezo huu itakuwa ni dakika 90 ama ni dakika zile zile kulingana na mchezo ambao umeweza kupita. Namba 9 Sento, ama naweza nikasema kwamba typical number 9 mchezaji ambaye anaenda kumaliza safu ya ushambuliaji ni Fred Michael Koblani. Mchezo uliopita Michael alianza kwa maana kwamba kocha Fadlu alitaka kwenda kumtazama kwanza Fred Michael Koblani kutokana na kocha huyu mpya anahitaji kwenda kuwatazama kwa wale wachezaji ambao ameweza kuwakuta kwanza, kuwatazama viwango vyao na kutazama kwa ubora, lakini pia anahitaji kumtazama ubora wake wa upachikaji wa magoli. Lakini mchezo uliopita alipata nafasi ya kuanza, kadhalika mchezo huu wa leo pia ameweza kupata nafasi hiyo ya kuanza. Tafsiri yake ni kwamba bado ana imani na Fred Michael Koblani, kulingana na matamanio ama matarajio ya kocha wa vikosi hivyo vyote viwili, kikosi ambacho kitakachoingia dimbani hii leo kwenda kwa kabili Telecom Egypt, mchezo wa kirafiki huo ambao mchezo huu unaenda kutimizwa kwa idadi ya michezo miwili ambayo Simba wameweza kuicheza hapa nchini Misri katika mji wa Ismailia.
Na mfumo, ingawa kuna tetesi zinazo.
Kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba kimeweza kutoka. Fadlu Davids ameamua kuweka majembe yake ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi kwenye mchezo huo wa kirafiki, mchezo ambao unaenda kuchezwa hapo baadaye majira ya saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki na Kati. Golini nambari 1 ni Ali Salim, ni mchezaji huyu ambaye kwa hivi sasa kadri siku zinavyozidi kuongezeka ubora wake na utaratibu wake ama utashi wake katika milingoti mitatu ameendelea kuwa bora zaidi. Nambari 2 ni Shomari Kapombe Baba Esther, na nambari 3 Mohamed Hussein Shabalala ambaye ni nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba. 4 na 5 ni Chemalon Fondos pamoja na Chamou ambao hao wanaenda kusimama eneo la katikati. 4 na 5 Chemalon Fondos pamoja na Chamou. 6 ni Mzamiru Yasin Selemba ambaye anaenda kutulia katika eneo la old midfielder, ambaye yeye atakuwa ni mlinzi wa usalama kukitazama kikosi chake kwa kuendelea kuweka ulinzi katika eneo la old midfielder. Lakini juu yake yuko Fabrice Luamba Ngoma. Tafsiri yake ni kwamba central midfielder anaenda kusimama Fabrice Luamba Ngoma. Hiko ni kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba Kocha Fadlu Davids ameamua kwenda kuanza na wachezaji ambao amewakuta kwenye kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba. Ukitazama eneo la golini ni Ali Salim, tunamfahamu, tumemzoea katika michezo mbalimbali ambayo Simba wameweza kucheza akionekana kwa bora zaidi mchuano wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini 2 na 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe, Baba Esther. Lakini 4 na 5 ni Che Malone Fondoh pamoja na Chamou, ambaye kwenye kikosi hiko kwenye usafi ya ulinzi mchezaji mpya ambaye yuko ni Chamou, kutokana na kwamba kocha Fadlu Davids anahitaji kwenda kutazama chemistry ya Che Malone Fondoh pamoja na Chamou. Lakini wing back kwa maana kwamba namba 7 na namba 11 Joshua Mutale amesimama kwa kama wing back ya upande wa kulia, lakini pia upande wa kushoto yuko Edwin Balua. Ni mchezaji mzuri kweli kweli, na ukitazama tu kwa ubora ambao ameweza kutokea kule Tanzania Prison, ameendelea kadri siku zinavyozidi kuongezeka na kwenda kuimarisha kiwango chake Edwin Balua. Imekuwa ni kazi rahisi kwa Edwin Balua kusajiliwa kwenye klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba kutokana na ufinyu wa kupata nafasi, lakini tu tangu pale alipoweza kujiunga na Wekundu Msimbazi Simba, Edwin Balua imeonekana kwa urahisi zaidi kuweza kupata nafasi kwenye kikosi hiko cha kwanza. Kocha Fadlu Davids ameamuru na kusema kwamba inatosha sasa kwenda kusimama katika eneo la wingback 11, kwa maana kwamba upande wa 11 atatokea huko akisaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala ambaye yeye ataenda kucheza nambari 3, kwa maana kwamba maamuzi atakuwa ni upande wao, huyu anashuka na huyu anapanda. Lakini tu sio tu hivyo, lakini kwenda kutazama ama kubadilishana nafasi, kwa maana kwamba Joshua Mutale anaweza kuja upande wa kushoto, lakini pia Edwin Balua pia anaweza kuja upande wa kulia, kwa maana kwamba wote hawa watakuwa wanacheza ule mfumo wa double pivot. Lakini nambari 10 ni Charles Ahoua, ni mchezaji mpya huyu akitokea kule Ivory Coast. Ni mchezaji mzuri kweli kweli. Mchezo uliopita dhidi ya Alkana katika mchezo huo wa kirafiki Charles Janis Ahoua ameweza kupachika magoli mawili katika mchezo huo wa kirafiki, mchezo ambao ulitumika kwa dakika 120, kwa maana kwamba dakika 40 za kwanza na dakika 40 za kipindi cha pili, lakini pia dakika 40 kipindi cha tatu. Tafsiri yake dakika 90 za mchezo huo kumalizika. Mchezo ulichezeka kwa dakika ya 120. Je, mchezo huu wa leo kocha ama waamuzi ama wameamuru ama wamejaribu kushirikiana na kupeana mawaidha kulingana na mchezo huu watahitaji kucheza dakika ngapi? Mchezo uliopita walicheza dakika 120, lakini mchezo huu itakuwa ni dakika 90 ama ni dakika zile zile kulingana na mchezo ambao umeweza kupita. Namba 9 Sento, ama naweza nikasema kwamba typical number 9, mchezaji ambaye anaenda kumaliza safu ya ushambuliaji ni Fred Michael Koblani. Mchezo uliopita Michael alianza kwa maana kwamba kocha Fadlu alitaka kwenda kumtazama kwanza Fred Michael Koblani kutokana na kocha huyu mpya anahitaji kwenda kuwatazama kwa wale wachezaji ambao ameweza kuwakuta kwanza, kuwatazama viwango vyao na kutazama kwa ubora, lakini pia anahitaji kumtazama ubora wake wa upachikaji wa magoli. Lakini mchezo uliopita alipata nafasi ya kuanza, kadhalika mchezo huu wa leo pia ameweza kupata nafasi hiyo ya kuanza. Tafsiri yake ni kwamba bado ana imani na Fred Michael Koblani, ingawa kuna tetesi zinazo